Ni mpango unaotekelezwa kwa ushirikiano na mradi wa kitaifa wa kuendeleza mnyororo wa thamani ya kilimo. Sasa tayari umetoa mafunzo kwa vijana 420 chini ya jukwaa la Mjue Mkulima Wako na kusajili zaidi ya wakulima 283,000 kwenye mfumo wa kidijitali, pia zaidi ya vikundi 7,700 vya maslahi ya pamoja na mashirika 20 ya wazalishaji wakulima.
Wale vijana wote ambao wamekuwa recruited leo, muko na majukumu ya kusaidia wakulima wetu mashinani kupitia kwa mpango wa KEMS ambayo inaitwa Kenya Integrated Agricultural Management Information System. Tumesajili wakulima 230,000. Hawa wakulima wote ambao wamesajiliwa kupitia katika mfumo huo wa KEMS ni wakulima ambao wanatakikana kusaidiwa na our agripreneurs. So you as agripreneurs, you are going to be our extension officers.
Gavana Barasa amesisitiza kujitolea kwake katika kilimo kama nguzo kuu, akitaja juhudi za kufufua kampuni ya sukari ya Mumias, kiwanda cha mbolea cha Matawa na kinu cha mahindi cha Lugari. Amewataka wakulima kujikita katika biashara mbalimbali kama vile kahawa, parachichi, kuku na maziwa ili kukuza pato na usalama wa chakula.
Kazi yenu ni kutembea in all the wards ili kusaidia wakulima wetu kwa ufugaji wa samaki, mambo ya kuku, mambo ya dairy cattle na pia kuwasaidia kwa shughuli nyingine za ufugaji. I know because of that special training ambayo umepewa for the last 3 days, you have now been equipped with the knowledge and you also need the passion ya kwenda kule nje kuwa wa ambassadors wetu kwa shughuli ya ukulima. Mko tayari?
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka Mumias, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.